Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kukaribisha kwa uchanganuzi wa siasa siku ya leo katika mtandao huu wa Omokenya TV, na kuna mengi tunaenda kuyachanganua siku ya leo. Najua wengi mumeona katika mitandao ama televisheni. Kuna kijana hapa nataka kumuonyesha kwa picha kabla nianze kumzungumzia. Huyo jamaa anaitwa Morara Kebaso ambaye anatoka eneo la Gusii na amekuwa akionekana katika sehemu mbalimbali humu nchini kuonyesha vile miradi ya maendeleo iliyozinduliwa na rais wa sasa William Ruto, vile miradi hiyo imekwama na haiendelei tena. Na kulingana naye amesema kwamba miradi ile ni ghushi ama bandia kwa sababu baada ya kuanzishwa na Ruto haiendelei. Na tumekuwa tukimfuatilia akionyesha picha na maendeleo yale ambayo yalianzishwa na Ruto lakini yakakwama licha ya kutengewa hela za kuhakikisha miradi hiyo imesonga kwa kiwango kingine. Unapata mradi fulani umetengewa hela mamilioni ya pesa, lakini mradi huo umekwama na uendelei. Je, swali amekuwa akiuliza, hizi hela zilizotengwa kwa mradi huu zilienda wapi? Mmekuwa mkimwona akitembea Gusii, akitembea Western part of Kenya, akitembea Nyanza, kule Siaya, akitembea sehemu mbalimbali wote kule Ukambani, akionyesha mengi ambayo Ruto amekuwa akizindua na pesa hutengwa kwa miradi hiyo, lakini haiendelei, na sasa imeonekana vigumu sana. Sasa ameamua kukatakata Ikulu kwa kuonyesha zile picha ambazo ni za miradi ghushi katika sehemu mbalimbali humu nchini. Nilimwona akiwa katika show ya Jeff Koinange on a Citizen TV. He claimed that President William Ruto called him on phone and he offered him a job. Before I proceed, if you are watching but you have not subscribed, I'm begging you, I'm requesting you, I'm not commanding you, my viewer, wherever you are, if you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe. There is a subscribe button that is down here, press on it. And once you are subscribed, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically by YouTube that I have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV, together. Let's proceed. Morara Kebaso disclosed how actually he claimed that Ruto called him on phone. Before I proceed, I want to quote what he said when he was being interviewed by Jeff Koinange. This is what he said. I got a phone call from President William Ruto, and whatever I was offered, I refused. I was offered a state position. Serikali ni kubwa. Come, we find you a position. But being a person, that is what he said, being a person of integrity, I believe if I'm going to the government, I'm going to be a corrupt. Kulingana na yeye anasema ya kwamba kuna kazi ambayo anadai Aliahidiwa na William Ruto ambaye ni rais wa Kenya, lakini akaikataa kwa sababu angeikubali na aingie kwa serikali atakuwa mfisadi, kwa sababu yeyote yule ambaye anaungana na serikali ya Kenya Kwanza anakuwa mfisadi. Akasema yeye hataki kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Ikiwa ni ukweli, Morara Kebaso anasema aliahidiwa kazi na William Ruto na akaikataa. Nami namuunga mkono. Kwa sababu gani? One, akiendelea vile anaendelea kufanya kutuonyesha miradi gushi ambayo ilianzishwa na ikakwama licha ya kutengewa hela za kufanikisha miradi hiyo, akiendelea kutuonyesha hayo yote, tutajua tu ukweli halisi wa mambo kwa miradi ambayo inaanzishwa na serikali. Kuna ile ambayo inakamilika na kuna ile ingine haikamiliki licha ya kuwekewa pesa. Naomba tu yeye aendelee kushikilia papo hapo penye ameshikilia kwa sasa, maana Wakenya wengi tumechanuliwa kufuatia zile ambazo picha anatuonyesha. Na mimi naona Morara Kebaso, hata ingawa alisema hataki kiti cha governor, senator, member of parliament, hata MCA na ile kazi ambayo ameahidiwa, kulingana nami naona sasa hivi ikifika 2027 anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa senator ama governor, if at all he decides to run for any political seat. Maana atapata ushindi mkubwa kwa sababu amefichua siri ile ambayo inaendelea katika serikali ya kitaifa. Niliona msemaji wa ikulu ya Rais Hussein Mohamed naye alikasirika baada ya huyu jamaa kueleza katika televisheni yale ambayo yaliweza kuendelea wakati Ruto aliweza kumpigia simu, akasema Ruto kumpigia simu, na yeye alisema ya kwamba ako tayari kuonyesha vile Ruto waliongea na yeye, lakini kwa sababu ya siri hawezi kuyasema yale ambayo Ruto alimuelezea. Lakini si ashasema kwamba yeye aliahidiwa kazi na akaikataa. Hii Kenya ambayo tuko, unapata viongozi, baadhi ya viongozi, si wote, wakiwa katika upande wa upinzani huwa wanaikemea serikali, lakini baada ya kujiunga kwa serikali midomo yao inafungwa, inawekwa seal tape, inanyamazishwa. Kumbe tumekuja kugundua ukiwa upinzani ni njaa inakufanya unaongea mengi, lakini ukiingia kwa serikali hiyo njaa inaisha, unatulia. Kwa sababu John Mbadi walikuwa wakiongea mengi kuhusu serikali ya sasa, akina Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi na wengine. Baada ya kujiunga kwa serikali, hata Raila Odinga mwenyewe alikuwa anaongea mengi kwa serikali ya William Ruto, lakini sasa hivi wametulia wote, na hapo ndipo tupo kama Wakenya kufikia sasa. Lakini siasa za hivi majuzi zimeanza kubadilika kidogo kidogo, zimeanza kubadilika pole pole tu, kwa sababu mkisema hili, vijana wa Gen Z wanawasubiri, wanaenda kuyatoa, wanaenda kufichua siri zote zile ambazo ziko behind kile ambacho Wakenya wengine wanajua, akiwemo Morara Kebaso ambaye ametoboa siri ya serikali baada ya kuanzisha miradi mbalimbali inakwama, miradi ghushi, miradi bandia ambayo imetengewa hela na miradi hiyo imekwama. Je, Hela hizi zilienda wapi? Unazielewa zilikoenda? Morara aendelee na ile kazi ya kutoboa siri ya serikali ama asiendelee? Utatuandikia comment hapa chini ikiwa unaonelea ama unaona Kebaso Morara aendelee kufichua siri ambayo ipo kwa serikali haswa katika kuanzisha miradi ya maendeleo. Utatuandikia aendelee ama asiendelee. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi katika siku ya leo. Tutakutana katika kanda ambayo itafuata next. If you have not subscribed, I'm requesting you again to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button and share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.